Majina mimi naitwa Chifu Siberwa Nzunda. Ni siku ambayo tutajiandikisha katika daftari la kupiga kura. Nimefika hapa kujiandikisha, lakini baada ya kujiandikisha mimi na familia yangu, ninasisitiza hata kwa wananchi wote, wa vijana wote wenye umri zaidi ya miaka 18, wote wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu kupiga kura ni haki yao na pia ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo naomba sana wananchi wote wajitokeze katika zoezi hili ili wapate haki yao ya kupiga kura, wapate kuchagua viongozi wao wanaowataka wenyewe. Kwa hiyo vijana wote wajitokeze, wazee, bibi zetu, wote kwa pamoja tushirikiane katika zoezi hili. Lakini pia niwasihi vijana kwamba katika kipindi hiki cha kuandikisha zoezi hili la kupiga kura, wasipojitokeza, maanake ikifika kipindi cha kuanza kupiga kampeni, vijana wengine nakuta tu wanapiga kelele lakini hawakujiandikisha. Wajiandikishe, lakini pia waondoe ile mihemko ya kisiasa. Vijana wengi wanakuwa na mihemko sana ya kisiasa, tupunguze ile mihemko. Unajua ukiingia kwenye siasa haitakiwi wewe utoke na matokeo nyumbani kwako, kwamba mimi nina uhakika ni mgombea, nimeshinda. Ukienda huko ukizunguka huko mitaani watu wote wanakuambia tutakupa kura, na wewe ukawa unalichukulia moja kwa moja kwamba mimi tayari nimeshashinda. Usubiri matokeo yatangazwe ndio ujulikane kama wewe ni mshindi. Kwa tuepuke mihemko ya kisiasa. Sisi sote ni ndugu, sisi ni watu wa familia moja. Mwingine ni wa CCM, baba yangu ni wa CCM, huenda mimi ni wa Chadema ambaye ni mtoto wake, lakini mwingine ni mjomba, yeye yupo kwa TLP. Kwa hiyo kila mmoja anachagua chama kile anachokihitaji, lakini lazima tuzingatie kwamba tunadumisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Songwe, ningependa sana wote wananchi tushirikiane kwa pamoja katika zoezi hili la uandikishaji, lakini pia katika zoezi linalofuata la upigaji wa kura hilo tarehe 27 mwezi wa 11. Naomba wananchi wote wajitokeze kwa wingi na tuchague viongozi walio sahihi ambao wanaweza kutuletea maendeleo. Nashukuru sana watangazaji, waandishi wa habari, lakini pia karibuni sana hapa Nambala. Tupo katika kituo hiki cha Igawanya. Katika zoezi hili linaendelea vizuri, nimeona hakuna hitilafu yoyote. Nashukuru sana.